Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل الحاكم النيسابوري شيعي؟ الحاكم النيسابوري أبو عبد الله صاحب المستدرك محمد بن عبد الله الحاكم النيسابوري، قال له ضبي بن البيع، هذا من علماء القرن الخامس الهجري رحمه الله تعالى. سمي الحاكم أي الحافظ المتقن، وهو حافظ متقن لحديث النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه رحمه الله تبارك وتعالى يعني تكلم عليه الناس في كتاب المستدرك، وإلا في كتبه الأخرى يعني كما يقال 100%، يعني كتاب المدخل إلى الصحيح، كتاب معرفة علوم الحديث، كتاب الإكليل وغيرها من الكتب، هو يعني من علماء الحديث الكبار رحمه الله تعالى. لكن مشكلته في المستدرك، كتاب المستدرك على الصحيحين لما ألفه الحاكم رحمه الله تبارك وتعالى تكلم فيه الناس واتهموه بالتشيع بل بالرفض رحمه الله تبارك وتعالى. وذلك كما قال أبو حاتم الرازي: إذا كتبت فقمش، وإذا حدثت ففتش.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarasama khutahum wa nahaja manahijahum ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislamu na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi chenye kuzungumzia historia ya maulamaa mbalimbali miongoni mwa maulamaa ahlu sunna wal jamaa, maulamaa wa hadithi, maulamaa wa fikhi, maulamaa wa tafsiri, kadhalika maulamaa wa tauhidi wal akida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia na tarehe ya al-Imamu al-Auza'i, Sheikh al-Islam Abu Amr Abdurrahman ibn Amri al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Na leo hii insha Allah biidhnillahi tabaraka taala tutaingia katika kuzungumzia historia ya imamu mwingine miongoni katika maimamu ahlu sunna wal jamaa, historia ya Imam al-Hakim an-Naisaburi maarufu Ibn Bay'i Abu Abdillah rahimahullah, imamu min a'immati musannifin wa min kibari muhaddithin, sahibu mustadraki ala sahihaini, Imam al-Hakim an-Naisaburi. Na tutaangalia ismuhu wa kunyatuhu wa nasabuhu wa nisbatuhu wa mauliduhu wa lakabuhu, jina lake kamili na kunia yake na nasabu yake na kunasibishwa kwake na kuzaliwa kwake, kadhalika kulakibishwa kwake, lakabu ambayo amepewa al-Imam al-Hakim. Kadhalika tutaangalia talabuhu lilhadith, kutafuta kwake elimu ya hadithi na elimu nyinginezo katika elimu za Uislamu. Kadhalika tutaangalia min shuyukhihi alladhina akhadha anhum, miongoni katika mashekhe wake ambao yeye amechukua elimu kutoka kwao, kwa maana amesoma kwa wao. Kadhalika tutaangalia talamidatuhu alladhina akhadhu anhu, wanafunzi wake ambao wao wamechukua elimu kwake yeye. Kadhalika tutaangalia aqwalu ahli ilmi fihi, kauli za wanazuoni mbalimbali kuhusiana na yeye. Kadhalika tutaangalia ittihamuhu bitashayu'i, kutuhumiwa kwake al-Imam Hakim na Ushia, kwamba alikuwa na sehemu ndogo ya Ushia. Kadhalika tutaangalia musannafatuhu, vitabu vyake alivyoviandika. Vile vile tutaangalia wafatuhu, kufa kwake, na mwisho tutaangalia almaraji'u, marejeo ya vitabu mbalimbali ambavyo vimetusimulia sisi historia ya al-Imam al-Hakim.
يعني كان في السابق علماء الحديث في الكتابة يبدأون بالتقميش. التقميش اللي جمع المادة العلمية، جمع المادة العلمية. يعني الآن مثلا الله يبارك فيكم الآن في حضوركم هذا، طيب لو أنا قلت لكم كل واحد فيكم يعطيني قصة وقعت له، طيب، أو سمعها أو كذا، وابدأ أجمع، كل واحد يعطيني، عطني ورقتك، عطني ورقتك، كتبت، كل واحد كتب قصته وأعطيتوني إياها. هذا يسمى التقميش اللي هو شنو؟ الجمع. بعد أن أجمع هذه القصص عندي أو هذه الكتابات عندي، هذا تقميش. بعد ذلك أبدأ الحين أخذها وأقعد أفرز فيها، أقرأ هذه القصة، هذه القصة صح، هذه القصة مبالغ فيها، هذه القصة سامحوني يعني كذب، هذه القصة زين صحيحة، هذه القصة مركبة، هذه القصة واضح ولا لا؟ هذه القصة تحتاج مراجعة، هذه القصة تحتاج تدقيق. فالأول اللي هو جمع هذه القصص منكم، هذا يسمى التقميش. فكان أهل العلم بعضهم يبدأ بالتقميش، يعني يحضر مجالس العلم عند العلماء، طيب، ويكتب كل شيء يقولونه، كل ما يقولونه يكتبه، يكتب يكتب، يجمع. هذا تقميش، جمع المادة العلمية. ثم بعد ذلك لما يرد البيت أو لما يجد الفراغ من وقته يبدأ يكتب لنفسه، طيب، يجمع هذه القصص يكتبها لنفسه. فعندما يكتبها بعد ذلك يراجع هذه الأشياء، بعد أن يراجعها ويطمئن لها يبدأ يحدث بهذا العلم.
Ama ismuhu wa kunyatuhu wa nasabuhu wa nisbatuhu wa lakabu huwa al-Hafidhul Kabir. Yeye ni mwanachuoni ambaye amefikia daraja ya hafidh, ni mmoja katika wanazuoni wakubwa katika zama zake. Sheikhu ahli al-hadithi fi asri, ni shekhe wa watu wa hadithi katika zama zake, Abu Abdillah. Kunia yake ni Abu Abdillah, na jina lake al-Imam Hakim ni Muhammad ibn Abdillah ibn Hamdawaihi ibn Nuaimi Ad-Dabi An-Naisaburi, amenasibishwa kutoka katika mji wa Naisaburi, almaarufu maarufu au mashuhur ibn al-Bai'i, sahibu tasanif, mtu ambaye ameandika vitabu vingi sana. Ulida rahimahullahu ta'ala 21 wa 300, amezaliwa mwaka 321 Hijria, sawa sawa na mwaka 333 Miladia, fi Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal, binaisaburi, katika mji wa Naisabur. Kwa hiyo amezaliwa mwaka 321 sawa sawa na mwaka 933 Miladia. Kwa hiyo tokea afariki au tokea kuzaliwa kwake mpaka leo ni kiasi ya miaka 1092, kiasi ya miaka imepita miaka 1092, hiyo kiasi ya karne 10 na miaka 92, kiasi ya karne 10 na miaka 92 au karne 11 kasoro miaka 92. Kwa hiyo ni mwanachuoni wa zamani sana. Al-Imam Hakim ni katika miongoni katika wanazuoni wa zamani sana.
الحاكم النيسابوري ابن البيع صاحب كتاب المستدرك على الصحيحين. وسيكون استعراضنا لعقيدته منطلقا من المباحث العقدية بابا بابا، ثم بعد ذلك نتعرض لما اتهم به من اتهامات في عقيدته ونبين ما يتعلق بها.
Ama talabuhu lilhadith, kutafuta kwake na kusoma kwake elimu ya hadithi na elimu nyinginezo katika elimu za Kiislamu. Wa talaba alhaditha fi sigharihi ibtinai abihi biibtinai abihi wa khalihi fasamia sanata 30 hijria. Ameanza kutafuta elimu ya hadithi na elimu nyinginezo tokea katika utoto wake, kwanza kwa kujihimiza kusoma kwa baba yake na mjomba wake, ndugu yake, mama yake, na fasamia sana 30 akaanza kusikiliza na kusoma hadithi katika mwaka 30 Hijria. Warahala ila al-Iraqi wa huwa ibn 20, na akasafiri al-Imam Hakim kuelekea katika nchi ya Iraki akiwa ni kijana wa miaka 20, kijana mdogo sana, miaka 20. Allah alimpa hima kubwa sana ya kutafuta elimu na kumpa mapenzi na hamu kubwa ya kusoma na kutochoka katika kutafuta elimu. Ni kijana mdogo wa miaka 20, ni alimu mkubwa, mwanachuoni mkubwa, akiwa ni kijana mdogo sana, miaka 20. Kwa hiyo aliingia katika nchi ya Iraki. Wakati huo Iraki ilikuwa ni mamba al-ilm, ni katika chemchemu za elimu, wanazuoni wako pale wengi katika nchi ya Iraki.
Wanazuoni wa tafsiri, wanazuoni wa fikhi, wanazuoni wa fani mbalimbali, fani ya nahau. Kuna vyuo vikuu viwili pale Kufa wal Basra. Kadhalika Baghdad yenyewe ina wanazuoni wengi wakisomesha. Kwa hiyo kaingia katika nchi ya Iraki na wanazuoni wengi sana, kijana miaka 20. Wahaja, kisha akatoka Iraki akaelekea Maka kuhiji. Thumma jala fi Khurasana, kisha akarejea tena katika mji wa Khurasan. Khurasani imezunguka Khurasani. Khurasani ni nchi ambayo ina miji mingi ndani yake. Wahaja, akahiji, thumma jala fi Khurasana, kisha akazunguka katika miji ya Khurasana, wa mawaraa an-nahr, na miji ambayo imezunguka katika mji mmoja unaitwa waraa an-nahr, mawaraa an-nahri. Mji huu mawaraa an-nahri ni katika miongoni katika miji ambayo imetoa wanazuoni wingi sana. Na mji wa Mawaraa Nahri ulikuwa umekurubiana na nchi ya Samarkanda, Marwa, Naisaburi, Bukhara na miji mingineyo. Ulikuwa umekurubiana na mji wa Samarkanda, mji wa Marwa ambao tumeona historia yake nyuma. Mji wa Marwa aliingia Imam Ahmad bin Hanbal katika mji huu wa Marwa. Kadhalika mji wa Naisaburi ambao umetoa wanazuoni wengi sana, miongoni katika maulama ambao wamesoma katika mji wa Naisaburi ni Imam Nasai, na mji wa Bukhara ambao tumeona Imam Bukhari ametoka katika mji wa Bukhara. Bukhara hivi sasa iko Urusi. Bukhara hivi sasa imeingia katika mipaka ya Urusi. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa ni miji ambayo ina elimu nyingi, wanazuoni wanasomesha sana katika miji hiyo. Wasamia min karibi alfai sheikhin, na akasoma karibu ya mashekhe 2000, kijana mdogo sana miaka 20. Wa tukulil qadha Naisabur, kisha akachaguliwa kuwa ni kiongozi mwenye kusimamia mambo ya ukadhi na wale makadhi wadogo wadogo, basi yeye alikuwa ndo anawasimamia katika sana ya 59 wa 300, mwaka 359 akachaguliwa kuwa ni kiongozi mkuu wa juu kabisa wa kuweza kuwasimamia makadhi. Akachaguliwa kuwa ni kadhi na kuweza kuwasimamia baadhi makadhi katika miji hiyo. Walidhalika urifa bil hakim, na kwa ajili hiyo sasa ndiyo akatambulikana kwa jina la hakim, kutokana na kukaa kwake kwa muda mrefu kuwa ni miongoni katika watu ambao makadhi wenye kuhukumu na wenye kusimamia taratibu ya mambo ya ukadhi. Kwa hiyo akatambulikana kwa jina la hakim. Lakini baada ya muda akajiuzulu. Baada ya muda alijiuzuru kwa lengo la kusimama katika kuandika vitabu na kushughulikia elimu, kushughulikia mambo ya utunzi, mambo ya kusomesha. Kwa hiyo akaacha ukadhi baada ya muda al-Imam Hakim. Thumma kulil qada, kisha akachaguliwa kwa ni kadhi Jurjan katika mji wa Jurjan. Mji wa Jurjan umetoa maulama wengi sana. Mji wa Jurjan katika miji ambayo imetoa wanazuoni wengi sana, lakini famtana akajizuilia, akakataa kuchukua ukadhi katika mji wa Jurjan. Maelezo haya yanapatikana kwenye kitabu Tadhkiratul Hufadhi lilimam Dhahabi juzu ya 11 saifa 1069. Kadhalika vile vile imekuja kwenye kitabu Wafiyatul Ayani Ibn Khalikani juzu ya 3 saifa ya 408.
بداية عقيدته في كلام الله سبحانه وتعالى. روى الحاكم في مستدركه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: يحشر الله العباد، أو قال الناس، عراة غرلا بهما. قال: ثم يناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب. وهذا الحديث فيه إثبات صوت الله سبحانه وتعالى، خلافا للجهمية الذين ينكرون أن لله سبحانه وتعالى صوتا. وقد روى بإسناده إلى عثمان بن سعيد الدارمي إمام أهل السنة في زمانه يقول: سمعت علي بن المديني يقول: وهو كفر، يعني من قال القرآن مخلوق. فإذا هو ينقل لنا تكفير أهل السنة لمن قال بخلق القرآن من الجهمية وأمثالهم.
Ama upande wa mashekhe zake ambao wamemsomesha yekhe, min shuyukhihi alladhina akhadha anhum, miongoni mwa shekhe zake ambao yeye amechukua elimu kutoka kwa wao, warawa an abihi Muhammad bin Ali ibn Umar, amepokea na amesoma kutoka baba yake mzazi alimzaa, na amesoma kwa Muhammad bin Ali ibn Umar wa Bil Abbas al-Asam, kadhalika amesoma kwa Bil Abbas al-Asam, na huyu ni Muhammad bin Yaqub. Bil Abbas al-Asam ni katika wanazuoni wakubwa, jina lake ni Muhammad bin Yaquba al-Hafidh bin Yusufa, mashuhuri Ibn Abbas al-Asam. Kwa hiyo ni katika miongoni katika mashekhe zake. Kadhalika amesoma kwa Muhammad bin Saleh ibn Han, na wengine katika mashekhe zake ni Muhammad bin Abdullah al-Saffar al-Asfahani az-Zahidi, ambaye huyu alikuwa ni miongoni katika wacha Mungu wakubwa sana katika mji wa Asfahana. Mji wa Asfahana au Asbahana ni katika miji ambayo yuko Irani hivi sasa. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake wa Abi Abdullah ibn Akhrami wa Abi al-Abbas ibn Mahbubi wa Abi Hamid ibn Hasanawayhi, na Abi Hamid ibn Hasanawayhi Huyu vile vile ni katika miongoni katika mashekhe zake, naye alikuwa ni mfanya biashara mwenye kusafiri sana kwenda katika miji mbalimbali, mfanya biashara na ni mwanachuoni wa hadithi mkubwa, al-Muhaddith Ahmad bin Ali akiitwa Ahmad bin Ali. Na huyu aliishi Abi Hamid ibn Hasanawai aliishi kwa muda umri mkubwa, alifikia umri miaka 110. Alifikia umri wa miaka 110 umri wake. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana na ameandika vitabu vingi. Abi Hamid ibn Hasanawaihi ameandika vitabu vingi. Kadhalika miongoni katika mashika zake ni Hasan ibn Yakuba al-Bukhari wa ghairihim kathir, na wengineo wengi. Maelezo haya unayapata kwenye kitabu Tabakatu Shafiia lil-Asnawi cha mwanachuoni Asnawi Jamaluddin Asnawi, mwanachuoni mkubwa huyu Jamaluddin, ambaye huyu alikufa mwaka 772 Hijria. Kafa mwaka 772 Hijria. Tabakatu Shafiia lil-Asnawi, mmoja katika wanazuoni wazuri sana. Na kadhalika na haya yanapatikana kwenye kitabu hicho Tabakatu Shafia al-Asnawi juzi ya kwanza saifa 405 mpaka 407. Kadhalika maelezo haya yamekuja kwenye kitabu An-Nujumu Zahira juzu ya 4 saifa 238 cha mwanachuoni mkubwa sana katika nchi ya Misri, Ibn Taghri Badri, Ibn Taghri Bardi, mmoja katika wanazuoni wakubwa sana katika nchi ya Misri.
أما بالنسبة لعقيدته في علو الله سبحانه وتعالى فقد قال رحمة الله عليه: قال الشيخ أبو بكر أحمد بن إسحاق بن أيوب الفقيه: قد تضع العرب في، يعني حرف الجر في، بموضع على. قال الله تعالى: فسيحوا في الأرض، وقال: لأصلبنكم في جذوع النخل. قال: ومعناه على الأرض وعلى النخل. فكذلك قوله في السماء، أي على العرش فوق السماء، كما صحت الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ama talamidhatu alladhina akhadha anhu, wanafunzi wake ambao wamechukua elimu kwake yeye Imam Hakim ni wengi sana, na miongoni mwa hao ni Imam Daraqutni, warawa anhu Daraqutni, na amepokea kutoka kwake al-Imam Daraqutni wa Abul Fathi ibn Abil Fawarisi, na Abul Fathi ibn Abil Fawarisi ni miongoni katika wanafunzi wake. Muhammad bin Ahmad ibn Muhammad ibn Farisi athiqa alikuwa miongoni katika maulama ambao thiqa, yukhadhu hadithu wa yuhtaju bihi, hadithi zake zinachukuliwa na zinajengewa hoja. Abul Fathi ibn Abil Fawarisi. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Abul Ala al-Wasiti, mwanachuoni mkubwa katika zama zake na wakati wake, wa Muhammad bin Ahmad ibn Yakuba wa Abu Dharr Harawi na Abu Dharr al-Harawi, Abdu ibn Ahmad al-Harawi al-Maliki al-Madhhabi. Madhhabi yake yalikuwa ni Imam Maliki, madhhabi ya Imam Maliki. Na alikuwa huyu ni katika wanazuoni ambao fi ilmi al-kalami ash'ari al-aqida, ni mwanachuoni wa Ash'ariyya, ni Ash'ari huyu, hakuwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa Salafi, bali yeye alikuwa ni Ash'ariyya, yani Ash'ariyya Abu Dharr al-Harawi. Na miongoni katika wanafunzi wake ni Abu Yala al-Khalili wa Abu Bakr al-Baihaqi na Imam Baihaqi, wa akthara anhu, na Imam Baihaqi amekithirisha sana kukaa kwa muda mrefu sana kwa Imamu Hakim. Wa Abu al-Qasim Kushairi, na mwingine katika wanafunzi wake ni Abu al-Qasim Kushairi. Abu al-Qasim Kushairi ni katika miongoni katika wanazuoni wakubwa na vitabu vyake vizuri sana. Abu al-Qasim Kushairi katika wanafunzi wa Imam Hakim ana kitabu huyu amekiita Al-Hikam, Al-Hikam Kushairiyya. Al-Hikam Kushairiyya ni kitabu kizuri chenye kuzungumzia hikma. Kwa hiyo alikuwa kila peji kadhaa mbili au tatu anazungumzia masala ya hikma. Hikma Kushairiyya ni kitabu kizuri kwa ustadhi Sheikh Alim kuwa nacho kitabu hichi, kwa sababu kinamjenga mtu katika uchamungu na kuona zile hikma za maulama. Abul Qasim Kushairi miongoni katika wanafunzi wa Imam Hakim. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wa Imam Hakim ni Abu Saleh Al-Muadhdhin wa Abu Bakr Ahmad bin Ali ibn Khalaf Ash-Shirazi wa khalqun, na wengi katika miongoni mwao amewasomesha al-Imam Hakim. Maelezo haya yamekuja kwenye kitabu Siyarul A'lam Nubala juzu ya 17 saifa 163 mpaka 177. Kadhalika amekuja kwenye kitabu Tabaqatul Ulama al-Hadithi li Ibn Abdul Hadi al-Mishki As-Salihi juzu ya 3 saifa 237 mpaka 263.
وكذلك قال الحاكم: ونحن ذاكرون بمشيئة الله في هذا الموضع فقه الحديث عن أهله ليستدل به على أن هذه الصنعة من تبحر فيها لا يجهل الفقه. ثم قال: سمعت محمد بن صالح بن هانئ يقول: سمعت أبا بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة الإمام ابن خزيمة المعروف يقول: من لم يقر بأن الله تعالى على عرشه قد استوى فوق 7 سماواته فهو كافر بربه يستتاب، فإن تاب وإلا ضربت عنقه وألقي على بعض المزابل حيث لا يتأذى المسلمون والمعاهدون بنتن ريح جيفته، وكان ماله فيئا لا يرثه أحد من المسلمين، إذ المسلم لا يرث الكافر كما قال صلى الله عليه وسلم. فهو ينقل عن الإمام ابن خزيمة بإسناد صحيح أنه يكفر منكر علو الله سبحانه وتعالى، وأن من لم يقر بأن الله فوق عرشه فوق 7 سماواته فإنه كافر يستتاب، وذكر ذلك الحكم.
Ama aqwalu ahli ilmi fihi, kauli za wanazuoni kuhusiana na Imam Hakim, kuna kauli nyingi za wanazuoni ambao wamesema kuhusiana na Imam Hakim. Wengine wamekwenda mbali zaidi wakasema kwamba ni Rafidhi, ni Shia Rafidhi mbaya sana. Wako wengine wamekwenda hivyo, na wako wengine wamekuja kwa wepesi kidogo katika kumzungumza Imam Hakim. Aqwalu ahli ilmi fihi, qala al-Khatib Baghdadi, amesema Khatib Baghdadi, kana al-hakimu min ahli al-fadl wal-ilm wal-ma'rifa wal-hifdh wa lahu fi ulum al-hadith musannafatun idda. Al-Imam Hakim ni katika watu bora sana, ni katika watu wa elimu, ni katika watu wa maarifa, ana maarifa makubwa sana katika masuala ya taaluma na mwenye hifdhi nzuri sana katika kichwa chake. Walahu fi ulumi alhadithi musannafatun idda, ana yeye katika elimu la hadithi vitabu vingi ameandika kuhusiana na elimu la hadithi. Kwa hiyo mwasaidia sana watu kuhusiana na fani hii na sanaa hii ya elimu la hadithi. Kadima Baghdad, anasema Imam Khatib Baghdad, anasema kadima Baghdad, alifika al-Imam Hakim katika nchi ya Baghdadi, fi shabibatihi, katika ujana wake, fakataba biha an Ibn Simaki, akachukua elimu akasoma kwa mwanachuoni Ibn Simaki Abu Amri Uthman ibn Ahmad almaarufu Ibn Simaki al-Baghdadi. Kwa hiyo akasoma kwa Ibn Simaki, mwanachuoni mkubwa sana katika nchi ya Baghdadi, katika mji wa Baghdadi. Wanajadi kadhalika akasoma kwa al-Imam Najjadi wa Dalaa, na akasoma kwa Imam Dalaa Ibn Ahmad as-Sijizi, huyu ambaye ametoka katika mji wa Sijistani. Kila mwanachuoni ambaye akitoka katika mji wa Sijistani basi alikuwa ananasibishwa na mji huu akiitwa Sijizi as-Sijistani. Naam, kwa hiyo pia ni katika miongoni katika mashekhe ambao wamekaa kwa wao kusoma ni huyo As-Sijizi Da'lu ibn Ahmad As-Sijizi As-Sijistani wanahwi na mfano wao. Thumma waradaha ay Baghdad, kisha akaja katika nchi ya Baghdad, yani Imam akaja katika nchi ya Baghdad, anasema Khatib Baghdad, wakad ala sinuhu, na iko umri wake kuwa mtu mzima sana, akaja katika nchi ya Baghdad, kisha akarejea tena katika nchi ya Baghdad, mji wa Baghdad, akiwa Imam Hakim umri wake ni mrefu sana. Fahadatha biha, kakuta pale kuna watu wanasimulia, humula Asamu wa Ibn Akhrami, kuna mwanachuoni Asamu na Ibn Akhrami wa Bi Ali al-Hafidhi wa ghairuhum min shuyukh al-Khurasana, na wengineo katika mashekhi wa mji wa Khurasana. Kama tulivyoona Khurasana ni mji ambao umekusanya maulama wengi sana, wakana thika na alikuwa ni thika. Maelezo haya yamekuja kwenye kitabu Tabaqat Ulama al-Hadithi juzu ya 3 saifa 268 cha mwanachuoni Ibn Abdul Hadi al-Mishki as-Salihi. Waqala Hafidh Abu Hazim al-Abuwi, amesema Hafidh Abu al-Hazim al-Abuwi au Abuduwi al-Arad Umar ibn Ahmad, yeye anasema samitu al-Hakim yakulu, mimi nimemsikia Imam Hakim akisema sharibtu maa Zamzam wa sa'altu Allah an yarzuqani husna tasnifi. Nimemsikia Hakim akisema nimekunywa maji ya Zamzam na nikamuomba Allah tabaraka taala aniruzuku mimi uzuri wa uandishi wa vitabu vyangu. Na naam, Allah akamkubalia dua yake. Imam Hakim ni miongoni katika maulama ambao vitabu vyake ni vizuri, vitabu vyao ni vizuri sana al-Imam Hakim. Naam. Na haya maji ya Zamzam yana siri, yana hikma, yana baraka. Mtume asema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa nia mnywaji. Kwa hiyo mtu anatakikana akiwa maji ya Zamzam atie nia ya elimu, atie nia ya kupata afya, asitie nia mambo ya kidunia kwamba natia nia kwa maji haya niwe mtu mwenye mali nyingi sana, ni tajiri kuliko watu wote. La, atie nia ya kuondokewa na maradhi yake, atie nia ya kupata elimu, atie nia ya kuwa ni mahiri hodari, atie nia ya kwamba akili yake iweze kukamata masomo na kufahamu, atie nia ya ufahamu, ya kuifahamu dini, atie nia ya kuwa katika manhaji iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo alikunywa Imam Hakim maji hayo ya Zamzam, akawa anasema sharibtu ma Zamzam wa sa'altu Allah yarzuqani husna tasnif. Maelezo haya yamekuja kwenye kitabu Tabyin al-Muftari saifa ya 228 Ibn Asakir, cha mwanachuoni Ibn Asakir, na baadhi ya vitabu imekuja katika ukurasa saifa 227 na 227 mpaka 321.
Ama itihamu kadhalika, qala al-Imam Dhahabi, amesema al-Imam Dhahabi, sannafa wa kharraja wa jarraha wa adala wa kana min buhuri al-ilmi ala tashayu'i qalilin fihi. Al-Imam Dhahabi anasema al-Imam Hakim ameandika sana na amefanya takhriji sana, ametoa vitabu vingi sana, amefanya takhriji za hadithi. Wajarraha, na amewajuruhisha baadhi ya watu, baadhi ya wanazuoni wa hadithi, upokezi wa hadithi wamejeruhisha, wamefanyia jarhi. Wa adala kadhalika amewaadilisha. Wakana min buhuri ilmi, anasema Imam Dhahabi, al-Imam Hakim alikuwa ni miongoni mwa bahari za elimu, kama ni mtu mmoja mwenye elimu nyingi sana, lakini ala tashayu'i qalilin, pamoja na ushia mdogo alikuwa nao. Kwa Imam Hakim ana ushia wa mbali, wengine wamekwenda mbali sana, kama tulivyosema kwamba wako waliosema kwamba ni rafidhi kabisa, ni rafidhi. Lakini ukiangalia akida yake na vile vitabu vyake alivyoviandika, vitabu vya akida, kwa kweli akida yake Imam Hakim ni akida Ahlus Sunna wal Jamaa. Anaitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake, anaitakidi kwamba Allah anazungumza, Allah ana maneno, Allah amemsemesha Musa. Kwa hiyo itikadi ya Imam Hakim ni itikadi ya masahaba, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo sababu ya wanazuoni kusema kwamba anaushia al-Imam Hakim anaishia kutokana na yale ambayo wanazuoni waliyakuta katika vitabu vyake katika kuzungumzia kuhusiana na Ahlul Baiti an-Nubuwa, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amewazungumza watu wa nyumba ya Mtume, Allah kanawazungumzia mashia sana, kwa hiyo akatuhumiwa. Na wako waliosema kwamba sababu ya kutuhumiwa na ushia kutokana na kutomtetea Ali ibn Abi Talib dhidi ya yale mahasimu zake, zile mahasimu zake. Kadhalika wakasema kwamba anatuhumiwa na ushia kutokana na kuziweka hadithi dhaifu nyingi, hadithi dhaifu nyingi ameziweka zenye kuzungumzia kuhusiana na Ahlul Bait nubuwa, watu wa nyumba ya Mtume Allah. Hadithi dhaifu nyingi ameziweka katika kitabu chake hizo, pasina kusema kwamba hadithi ni dhaifu, hadithi ni maudhua, yeye ameziweka tu. Kadhalika amenyamaza kuhusiana na Muawiya bin Abi, kuhusiana na Muawiya, sababu Mtume Muawiya amenyamaza kusema kitu kuhusiana na Muawiya. Kwa hiyo tukasema huyu sasa atakuwa ni Shia, bali atakuwa ni Rafidha. Kwa hiyo wengine wamekuja na maneno makali sana katika Ahlus Sunna Jamaa, akasema huyu ni Rafidhi, ni Rafidhi.
وروى في مستدركه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تدرون ما بين السماء والأرض؟ قالوا لا. قال: فإن بعد ما بينهما إما واحدا أو اثنين وإما 73 سنة، والسماء فوقها كذلك، والله فوق ذلك، ليس يخفى عليه شيء من أعمال بني آدم. وهذا الحديث ترده الجهمية، وقد رواه الحاكم وصححه. ومنهج الحاكم عموما في صفات الله سبحانه وتعالى منهج الإثبات. قال ابن حجر بعد أن ذكر ابن قتيبة الدينوري قال: فاعتقادهما معا فيما يتعلق بالصفات واحد. يتكلم عن ابن قتيبة وعن الحاكم النيسابوري، فاعتقاد الحاكم واعتقاد ابن قتيبة واحد في الصفات. ومعروف أن ابن قتيبة رحمة الله عليه مثبت للصفات على منهاج أهل السنة والجماعة، وله كتاب في ذلك في الرد على الجهمية.
Itihamu bitashayui, kutumiwa kwake na ushia. Qala Imamu Ibn Abd al-Hadi ad-Dimashqi al-Hakim laysa birafidhi. Al-Imamu Ibn Abd al-Hadi anasema Hakim sio Rafidh, sio Rafidh. Wa huwa muadhimu li shaykhaini, yeye ni mwenye kuwatukuza sana mashekhi wawili, anamkusudia Bukhari na Muslim. Bal huwa shi'iyun faqat, bal ni mshia. Lakini ukiangalia vitabu vyake kwamba amewazungumza makhalifa waongofu wote wanne na wengineo katika masahaba wakubwa, na hakuna sahaba ambaye alimponda. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wengineo wakasema huyu ni sio Rafidh, bali ana ushia wa mbali sana. Qala Khatibu kana yamilu ila tashayyu. Khatibu Baghdadi yeye anasema alikuwa na mili katika ushia. Maelezo haya vile vile utayapata kwenye kitabu Tabaqatul Ulama al-Hadithi juzu ya 3 saifa 242, saifa 242. Kadhalika kwenye kitabu Tabaqatu Shafiia lisubqi Tajuddin Subqi juzu ya 4 saifa 161 mpaka 171. Kadhalika imekuja kwenye kitabu Tarikhul Baghdada juzu ya 5 saifa 474 ya Khatibu Baghdadi. Ama musannafatuhu, vitabu vyake alivyoviandika al-Imam Hakim ni vingi sana. Imam Hakim ameandika vitabu vingi sana, hapa sisi tutaja baadhi ya vitabu vyake. Min kutubihi, miongoni mwa vitabu vyake Imam Hakim ni Maarifatul Hadithi, kitabu cha mashuhuri maarufu kinasomeshwa katika maraki na madarisi na katika madrasa mbalimbali kinasomeshwa kitabu hichi Maarifatul Hadith. Kadhalika kitabu chake kingine alichokiandika al-Imam Hakim ni kitabu Tarikhul Ulama Naisabura, tarehe ya wanazuoni wa mji wa Naisabur. Lakini kwamba ndani yake vile vile ametaja baadhi ya maulama wa Kishia, ndio maana maulama wengine wakasema kwamba ana ushia.
Naam, kadhalika kitabu chake kingine alichokiandika ni Al-Madkhal ila ilmi sahihi, Al-Madkhal ila ilmi sahihi, na kitabu chake kingine maarufu mashuhuri sana, kitabu ambacho kinasomwa sana na kinasomeshwa ni kitabu Mustadraku ala Sahihaini, Mustadraku al-Hakim au Mustadraku ala Sahihaini. Kadhalika kitabu chake kingine alichokiandika ni kitabu Ma Tafarrara Bihi Kullun min al-Imamaini. Kadhalika Fadailu Shafi'i, fadhila ya Imam Shafi, bora ya Imam Shafi. Kwa hiyo ulama akasema huyu ni Mshafi, al-Imam Hakimi ni Mshafi, wa ghairuhum, na vitabu vinginevyo.
وقد روى في إثبات صفات الله سبحانه وتعالى في مستدركه برقم 3249 عن حماد بن سلمة قال: أنبأنا ثابت عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله عز وجل: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. قال حماد هكذا، ووضع الإبهام على مفصل الخنصر الأيمن. قال: فقال حميد: تحدث بمثل هذا؟ قال: فضرب ثابت صدر حميد ضربة بيده وقال: رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث به وأنا لا أحدث به. ثم قال الحاكم: هذا حديث صحيح على شرط مسلم.
Ama wafatuhu, kufa kwake, qala al-Hafidh Abu Musa al-Madini Muhammad bin Abi Bakr al-Asbahani anasema dakhala al-Hakim hammama, aliingia al-Imam Hakim sehemu ya kukogea, pahala pa kukogea, waqtasala, na akakoga, wa kharaja, na akatoka, akakoga kisha akatoka. Alipotoka katika sehemu ya kukogea hiyo, fakala, akasema mhakim, kama kwamba kuna maumivu makali yanayopata katika mwili wake. Wakubidha ruhuhu, ikatolewa roho yake, akafa Imam Hakim baada ya kutoka tu katika bawa hilo, katika sehemu ya kukogea. Baada ya kutoka tu akapiga kelele, wakubidha ruhuhu, roho yake ikatolewa. Wa mutazirun lam yalbas kamisahu, bado hali ya kwamba amevaa seruni tu, hajavaa kanzu. Wasalla alayhi alqadhi Abu Bakri al-Hiri, na akamsalia maiti yake na jina yake Qadhi Abu Bakri al-Hiri Ahmad bin Abi al-Hasan. Tufia al-Hakim, amefisha mahakim fi safar, kama mwezi wa Safar, sanata 5 wa 400, mwaka 405, mwaka 405.
بعد الخمس الأول كتبوا: إلى هنا انتهى إملاء الحاكم. إيش يعني إملاء؟ يعني هو كان يحدث بهذا تلاميذه، فإذا هو كان ينقح ثم يحدث، فالباقي كانت مسودة فرووها عنه دون أن ينقحها. فلهذا أنت تجد فيها حديث الطير وتجد أنه ما أزاله لأنه ليس في الجزء الذي نقحه. أما بالنسبة لحديث من كنت مولاه فعلي مولاه، فرواه عدد من المحدثين، رواه ابن أبي شيبة، ورواه أحمد برقم 641، ورواه ابن ماجه برقم 121، ورواه الترمذي برقم 3713، ورواه البزار برقم 4298، ورواه النسائي في الكبرى برقم 8089، ورواه الطبراني في الكبير برقم 3049، ورواه أيضا في الأوسط برقم 346. فإذا هذا الحديث مروي في كتب أهل السنة، كان يتداوله أهل السنة وليس حديث للروافض. فهل يقال عن هؤلاء أنهم شيعة لأنهم رووا هذا الحديث؟ هذا لا يمكن. أما موالاة علي رضي الله عنه فمن أنكرها يعني قد أنكر شيئا عظيما، لأن الله سبحانه وتعالى قال: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. فإذا لا بد من موالاة علي ولا بد من موالاة كل مسلم.
Ama vitabu ambavyo vimeelezea tarjama ya Imam Hakim, masadiru tarjamatihi, vyanzo ambavyo vimeelezea historia ya Imam Hakim ni vingi sana, na hapa sisi tutaja baadhi tu au sehemu ya vitabu hivyo. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Tarikhul Baghdad, juzi ya 5 saifa 473 mpaka 474. Kitabu chingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Alwafiyatu Ibn Khallikani. Ibn Khallikani juzi ya kwanza saifa 300, saifa 613 mpaka 614. Na kitabu chingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Tabyin al-Kadhib al-Muftara au Muftari Ibn Asakir cha Imam Ibn Asakiri, juzuu saifa 227 mpaka 321. Kadhalika kitabu chingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Mujamul Buldani Liyaqut cha Imam Yaqut Al-Hamawi Arumi, ambao tumesema huyu alikuwa ni Mroma. Huyu alikuwa ni Mroma na mwanzo alikuwa ni mtumwa, alitekwa kutokana na vita kadhaa, kwa hiyo akabakia katika utumwa kwa muda mrefu sana. Baadaye akauzwa huyu, akauzwa mfanyabiashara mmoja akamnunua na akamtumia katika biashara zake, akamsomesha elimu ya dini, elimu ya lugha, elimu ya tarehe, akawa ni mmoja katika maulama wakubwa, lakini mtumwa, ni mtumwa. Baadaye akamwachia huru, na baada ya kumwachia huru alimamu Alhami Imam Yakuti akaendelea kusoma na mpaka akani katika alim miongoni mwa ulama wakubwa sana wa tarikhi, Al-Imamu Al-Yakutu Al-Hamawi Ar-Rumi. Na kitabu kingine ambacho kimeelezea historia ya Imamu Al-Hakim ni kitabu Muntadham li Ibn Jawzi, juzu ya 7 sahifa 274 mpaka 275. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imamu Hakim ni kitabu Al-Wafi bil Wafiyati lisafadi cha Imam Safadi, mwanafunzi wake Imam Dhahabi, Al-Imam Safadi, juzu ya 3 sahifa ya 320. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Al-Lubabu Ibn Athiri, ya mwanachuoni Ibn Athiri, mwanachuoni huyo wa hadithi na mwanachuoni mzuri tu, ana kitabu chake kizuri ameandika kuhusiana na kalimatu hadithi, maarufu kitabu hichi An-Nihaya li Gharibi Kalimati al-Hadithi Ibn Athiri Al-Jazari, juzu ya kwanza sahifa 162. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Mizanu Itidal cha Imam Dhahabi, juzu ya 3 sahifa ya 75, na kitabu kingine ni Tadhkiratul Hufadhi sahifa ya 1069 mpaka 1045. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Lisan Mizani Ibn Hajar al-Asqalani, juzu ya 5 sahifa 262 mpaka 263. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia kwa uzuri sana historia ya Imam Hakim ni kitabu Ghayatun Nihaya Ibn Jazari, mwanachuoni huo wafani wa kiraa na al-Qurai, katika wanazuoni wa Qurai huyu, na kitabu chake kimezungumzia historia ya wanazuoni mbalimbali wa Qurai, na kitabu chake hicho Ghayatun Nihaya katika juzuu ya pili sahifa 174 amezungumzia historia ya Imam Hakim. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu cha Imam Ibn Kathiri Imaduddin Ismail ibn Umar Al-Bidayatu wa Nihaya Ibn Kathiri, juzuu ya 11 sahifa 355, sahifa 355. Na kitabu kingine ni Tabakatu Shafi'ia li Subki, ni Tajuddin Subki Qadhi al-Qudha, juzuu ya 3 sahifa 63 mpaka 72. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu ambacho kimeandikwa katika nchi ya Misri, An-Nujumu Zahira libni Taghribardi. Kitabu kizuri sana hichi kikubwa, kimeelezea historia ya Imam Hakim na historia na ulama wengine katika juzuu ya 4 sahifa 268. Kadhalika kitabu kingine ambacho kimeelezea historia ya Imam Hakim ni kitabu Mir'atul Jinani Liyafi'i, juzu ya 3 sahifa 14. Na kitabu kingine ambacho kimezungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu si mashuhuri sana, kitabu hichi kinaitwa Al-A'lamu Lizarkali cha Imam Zarkali. Ila al-Imam Zarkali ni imamu ambaye alikuwa na chuki sana dhidi ya maulama Ahlus Sunna wal Jamaa. Alikuwa na chuki sana dhidi ya maulama Ahlus Sunna wal Jamaa, pia alikuwa na chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitabu hichi baadhi ya maulama wamekitanabahisha kitabu hicho kwamba watu wasikisome Al-A'lam. Al-A'lamu Lizarkali. Kitabu hichi hapa Zanzibar kipo na hata kinapatikana katika maktaba ya Bin Sumaiti kule Chukwani, na kina juzuu 2. Kitabu cha rangi ya bluu kina juzuu 2. Lakini msomaji atakayesoma kitabu hicho ajue kama mwanachuoni huyu ni mwanachuoni ambaye wa tarehe na historia, lakini ana chuki sana dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na anawachukia baadhi ya masahaba. Kwa mfano, sahaba ambaye alikuwa akimchukia sana ni Ubay ibn Kabi. Kwenye kitabu chake wakati anaelezea tarjama ya Ubay ibn Kabi akasema kana hibran min ahbari al-Yahudi, alikuwa ni mwanachuoni mmojawapo katika wanachuoni wa Kiyahudi. Subhanallah, Ubay ibn Kabi si Yahudi. Na ukifuatilia tarehe yake, historia yake, sahaba huyu kwanza ni sahaba wa Mtume wa Allah. Ubay ibn Kabi ni sahaba mzuri tu, sahaba aliyehifadhi Qur'ani, sahaba ambaye zimeshuka aya Mtume naambiwa msomee Kabi Qur'ani. Ubay ibn Kabi akasema, Ubay, samani Allah bismi, Allah amenitaja kwa jina langu. Qala samaka bismika, Allah amekutaja kwa jina lako Ubay. Saidna Umar bin Khattab akamchagua Ubay ibn Kabi kuwasalisha watu. Ubay ibn Kabi ni katika masahaba ambao min al-Qurai, masahaba alihifadhi hadithi, sahaba alihifadhi Qur'ani, sahaba ambaye bali kuna kiraa chake, kiraa cha Ubay ibn Kabi. Sasa huyu Zarkali akamtaja vibaya, akasema kana habran hibran min ahbar al-yahudi, wa hasha Ubay dhalika. Yuko mbali sana Ubay, kwani katika Mayahudi, si katika Mayahudi. Na yoyote mwenye kusoma katika Uislamu historia ya sahaba huyu na tarjama yake anamkuta Ubay ibn Kabi ni katika watu wazuri sana kabisa. Ndio maana Sheikh Abu Bakri ibn Zaidi akamzungumza akasema huyu Zarkali ni udhun hizbi istiklal al-Arabi.
Akasema kwamba Zarkali ni katika viungo, ni katika watu wenye kusimamia kundi moja la kihizbi, kundi moja la kihizbi Istiklal Arabi. Akasema alimamu Abu Bakri lam yatarajama Zarkali hasba tatabu li ahadin min salatin dawlat Uthmania, hakuwataja vizuri wale watawala wa dola Uthmania. Kataja dola nyingine, lakini wakati anafika katika kutaja dola ya Uthmania hakuwataja kwa vizuri, bali sehemu yake kubwa ameacha kuwazungumza utawala wa Uthmania kwenye kitabu chake Al-A'lam. Lakini pia historia ya Imam Hakim ameitaja kwa uchache kwenye kitabu chake hicho Al-A'lam Zarkali. Naam, kitabu kingine chenye kuzungumzia historia ya Imam Hakim ni kitabu Shadharatu Dhahabi Ibn Imadi. Ibn Imadi juzi ya 3 saifa 176 mpaka 177. Kadhalika historia ya Imam Hakim inapatikana kwenye kitabu Mujamul Muallifina Lilkahala juzi ya 10 saifa ya 238, saifa 238. Hiyo ndio historia kwa ufupi sana ya Imamu Hakim. Imamu Hakim An-Naisaburi Ibn Bai'i Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala, sahibu al-Mustadraki ala sahihain, al-Imam al-Hakim An-Naisaburi. Tufikia hapa insha Allah, billahi tabaraka taala, tutakuja kuingia katika kuzungumzia historia ya imamu mwingine katika maulama Ahlus Sunna wal Jamaa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.